Kwa majina naitwa Michael January Lupasha, ni mwenyekiti wa kijiji cha Itunya. Tumekuwa na hadha kubwa sana ya kuvuka huu mto Ifume. Tumepata huu mradi wa daraja hili na ulivyoanza kujengwa mpaka umefikia hatua hii, kwa kweli ni shukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hivi tulikuwa tunasafiri kwenda mjini, basi ili ufike mjini lazima utumie gharama ya shilingi 15,000, kwa sababu 5,000 kwenda Kapalamsenga kule shilingi 9,000, jumla shilingi 16,000. Lakini kwa sasa hivi tumesharahisishiwa kwa sababu tuna gari na lala pale pale kijijini Itunya. Kwa hiyo kwenda mjini tunatokea nyumbani Itunya, tunapitia Milundumo na kuendelea huko. Kitu kingine, sisi huku ni wakulima, tunazalisha vitu vingi. Tunalima mahindi, tunalima mtama, tunalima maharage, tunalima viazi, tunalima mihogo, tunalima mpunga. Lakini pia kuna wachimbaji wadogo dogo madini ya dhahabu, kopa wanachimba huku. Kwa hiyo kwa kupitia daraja hili watu wananchi wataneemeka kwa sababu watafanya biashara zao kwa uhuru. Hata wafanyabiashara wadogo wadogo nao pia wataneemeka. Watu wanakuja kulangua mipunga huku, wanalangua maharage, wanalangua mahindi, vyote wananeemeka. Kwa moja kwa moja nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha hizi, lakini mshukuru mbunge kwa kusimamia pamoja na diwani na watendaji wa kata na pamoja na vijiji. Niwashukuru wananchi walioonyesha jitihada za kuonesha hapa na hawa TARURA wote niwashukuru kwa kufanya kazi kwa moyo wa kujitolea. Yaani hata mimi sikutegemea kama hili daraja linaweza likawa hivi katika hali hii.
Kwa jina naitwa Carolina Jonas Chambala, ni mwikazi wa Milundumo, kata ya Kapalamsenga. Haya, wakina mama vile vile wajawazito ilikuwa ni shida sana, na mimi mwenyewe nilibeba mimba nikiwa huku, na wakati wa kuvuka nilipata shida, na maana mto ukijaa napo vile vile sivuki kwenda kliniki, nakaa. Mto ukipungua ndo navuka naenda kliniki. Wakati mimba imefikia kujifungua tena vile vile mto ukapungua ukajaa. Ulipopungua hatimaye nilivuka kaenda kujifungua kliniki. Limejengwa vizuri na manufaa ya daraja ni watu wanaanza kuvuka, na tumeanza kuona raha sisi wenyewe kuvuka, na vile vile tumepata urahisi wa kwenda huku na kule.
Mimi naitwa Norbert Rudibuka Ntibasana, ni mkazi wa hapa Mirundumo. Tumekuwa tukipata shida sana kwa mto huu. Huu mto jina lake unaitwa Ifume, yaani toka. Ulikuwa ukijaa hapa mpaka siku tatu hatuvuki. Nimeshuhudia mwaka fulani kuna bibi yetu ambaye alifia ng'ambo ya mto, walikwenda kuzika watu wachache, hatu kufika msibani sisi, kwa sababu mto ulikuwa umejaa, hakuna kuvuka. Mimi mwenyewe hapa nilipo, kuna siku moja nimevuka na nguo mkononi eti naogelea, nguo zote zikaenda, nikabaki ndani ya pensi, kwenda kujificha ndani ya mahindi mpaka nitafute watu wa kunisaidia. Haya, kutokana na shida vile vile, kuna mama tulimbeba kumpeleka, alikuwa mjamzito. Tumemwangusha humo njiani, tukikanyaga matope tunaangusha njiani mama mjamzito. Bahati Mungu alitusaidia tukafika salama, lakini kwa shida sana. Mpaka sasa tunapotaka kuvuka pilikuwa ni aibu. Mnakwenda na mama mkwe wako mpaka uvue nguo zote bila kujua kuogelea mpaka muda wa siku 3 ama 4. Mimi kwa kweli nashukuru sana serikali yetu kwa kazi iliyofanywa.
Mimi kwa jina naitwa Alphonse Kalangila. Nashukuru sana tena mno. Wakulima wenyewe wapo, wengine wana mashamba yao huko Nsango, kutegemea watoke Itunya Nkuswe waje wavuke waje Mirundumo waende kurejea mashambani kwao. Kufika mto umefuru, watu wanaamua kufuata utaratibu wa nini wa kurudi, wanakaa mpaka wiki, mto ndo unapungua, ndo wanarejea mashambani kwao. Kwa kweli eneo hilo la yani watu tulisumbuka mno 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 mno, mpaka wengine mahindi yao, yani vyakula vinaharibikia wapi? Shambani, kutokana na nini? Na mto. Unakutana jani limefulu shambani, kwenda kupalilia mtu ataendaje? Wanaamua wazunguke wanavyotaka mpaka kupitia njia ya kupitia Kapala kuja huku kwa mbinde mbinde mno. Kwa kweli mimi naona kwamba hapa mimi nashukuru kwa binafsi yangu, kwa sisi wote tunasema kama tunashukuru sana.
Kwa majina anaitwa Mhandisi Bonaventura Katambi, Mhandisi wa TARURA wilaya ya Tanganyika. Tupo hapa kwenye mradi wetu wa daraja ambao ni mradi wa kuondoa vikwazo au kwa jina jingine bottleneck. Mradi huu ulianza mwezi wa 5 mwaka 2024. Kazi ambazo tunazitekeleza katika mradi huu, na tunajenga daraja la midomo mitatu ambalo ni daraja la upinde, ambapo kila mdomo wa daraja ni mita 10 10. Pia tunajenga barabara yenye urefu wa kilomita 8.3 pamoja na makaravati katika hayo maeneo ya barabara, na tunategemea kukamilisha kazi zote za mradi huu ifikapo mwezi wa pili mwaka huu 2025. Tunashukuru serikali pamoja na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kupata hii fedha, ambapo tunatekeleza tukiondoa vikwazo, hasa adha ya wananchi wa maeneo haya ambao walikuwa wanashindwa kuvuka kwenda kupata huduma za kijamii, hasa huduma za afya, huduma za shule. Ujenzi wa daraja hili unasaidia sasa upatikanaji wa hizo huduma kwa wakati.